Mpaka Syokimau.
Kwa upande wake, karani wa baraza akawasuta wafanyikazi wa idara ya mipangilio ya mji akiwataka kufafanua ni vipi ujenzi wa nyumba hiyo uliidhinishwa kufanyika kwenye mkondo wa mto Athi.
Kuja explain.
That is what was approved. That is what they are doing.
They approved, the council approved to redirect the river.
We don't deal with the river.
Mbunge wa Vinyandeti akaanza majibizano makali kwa njia ya simu na mwenye jengo hilo akimlaumu kwa kubadilisha mkondo wa mto, hali iliyosababisha ajali ya hapo jana usiku ambapo watu walipoteza uhai kwenye mafuriko hayo.
Na vile mumefunga hii mto hivi imepiga mpaka Mlolongo mpaka Syokimau.
Vifo hivyo vya usiku wa kuamkia leo vimeliweka jengo hili katikati ya mzozo, na hivyo wafanyikazi hapa kuonekana kushangazwa na jinsi hatima yao itakavyokuwa kutokana na amri ya kusimamishwa kwa ujenzi huo.
Now they are trying to correct the mistakes that have been done by other people. And I'm sure, anyway, the town clerk is here. You should be able to speak to the town clerk.
As I've told you, we've issued an enforcement notice to stop the development, and they can bring the plans for review so that we can look at the issues afresh.
Mkasa mwingine uliomlazimu mbunge wa Vinyandeti kusimamisha shughuli zake ni hapa Mlolongo, kitongoji cha Mngwata. Familia zipatazo 200 zilipoteza makao yao jana jioni kutokana na kimbunga kikali kilichoandamana na mvua za rasharasha kwa muda wa nusu saa pekee, na matokeo yake ikawa ni vitabu vitakatifu vya Kurani vya wanafunzi wa madrasa hii kusalia kuloa maji baada ya paa kuezuliwa na kimbunga hicho.
Hapa ni msikiti na vile vile ni madarasa watoto wanasoma. Ile kitu nashukuru Mwenyezi Mungu, watoto walitoka 30 minutes before hii kasanga imefanyika.
Catherine Wanjiru pamoja na mwanaye mchanga waliponea kwenye tundu la sindano wakati wa mkasa huo.
Venye niliingia kwa nyumba nikakaa chini nikiwa nimeshika mtoto, hiyo nyumba yote ikaniangukia nikiwa ndani. Venye iliniangukia nikatoka nikaenda kusimama pale kwa ile ukuta. Nayo hiyo ukuta ikabomoka pia ikanilalia, nikakimbia huku.
Kufikia sasa wanaendelea na ujenzi wa vibanda hivyo hafifu licha ya upepo huo. Hatari iliyopo ni uwezekano wa umeme kusababisha maafa endapo upepo kama huo utarejea. Frank Otieno, KTN Leo, katika kitongoji cha Ngwata, Mlolongo.
Vikao vya bunge mapema hii leo vilipata masimulizi ambayo yasiyokuwa si ya kawaida baada ya mbunge wa Imenti ya Kati Gitobu Imanyara kuelezea jinsi alivyotekwa nyara na kundi la watu ambao walimshinikiza kuapa kumuunga mkono naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta, hasa katika harakati zake za kugombea kiti cha urais nchini. Madai yake yanadaiwa wakati ambapo maisha ya waziri mkuu Raila Odinga yalidaiwa kuwa hatarini wiki mbili zilizopita. Je, kulikoni? Mwanahabari Isabela Kumradhi Kituri na maelezo zaidi.
Uchaguzi mkuu unawadia, lakini badala ya kutafuta uongozi, wanasiasa wanahofia maisha yao na kutafuta usalama, kwani mambo yanaendea baadhi yao mrama kufuatia ongezeko la visa vya kutishiwa maisha. Leo mbunge wa Imenti ya Kati Gitobu Imanyara akielezea masaibu yake.
One of the men asked me in Kiswahili, "Wewe ndio Gitobu Imanyara?" I said yes. The man spoke to the someone in the car and said in Kikuyu, "Noe," meaning is the one. The man to whom this was addressed came out and ordered me out of my car and asked me to hand over the gun I was carrying. I told him I didn't have a gun. He asked me whether I knew where Mount Kenya is, and I said yes. He ordered me to kneel down, lift my both hands facing Mount Kenya, and say, "Uhuru tuko pamoja," 3 times. I complied.
Ni kisa alichokieleza kilichomtukia jana usiku katika eneo la barabara ya Ikulu ya Rais, muda mfupi baada ya kukutana na kundi lijulikanalo kama Marafiki wa Raila Maina Njenga kupanga mkutano huko Meru. Wao pia walipokea ujumbe mfupi uliotishia kwamba wasidhubutu kuendelea na mkutano huo.
The other 3 men who were carrying large kitchen knives then each slapped me with the knives, and their leader then told me, "Usipofanya vile tumekuambia, tutang'era wewe na tupelekee mama hii kichwa yako pamoja na ile ya vijana wako wawili."
Ni hivi majuzi tu ambapo madai yaliibuka kuhusu maisha ya Waziri Mkuu Raila Odinga yamo hatarini na malumbano kutifua kivumbi kuhusu ukweli wa semi za Jakoyo Midiwo, mbunge wa Gem.
Mwezi Februari, mbunge wa Lari David Njuguna alijipata taabani baada ya kumtaka Rais Kibaki kumuunga mkono Raila Odinga na vijana kushambulia makazi yake huko Lari na kulichoma gari lake. Tayari ubalozi wa Ujerumani na Ufaransa wametaka vyombo vya usalama kuwajibika. Ni mwenendo ambao utahitaji kitengo cha maafisa upelelezi kuwajibika kuepusha taifa na ghasia zilizozuka uchaguzi mkuu mwaka 2007 uliopita, kwa uhasama kujiri baina ya jamii mbalimbali kupelekea vitisho hivi. Isabella Kituri, KTN Leo.
Na mtazamaji, basi taarifa hiyo ya Isabella Kituri kuhusiana na mbunge wa Imenti ya Kati Gitobu Imanyara kudai kuwa ametishiwa maisha ndio inayotufikisha kwenye sehemu ya kauli yako jioni ya leo, ambapo tunakuuliza maoni yako ni yapi? Je, maoni yako ni yapi kuhusiana na ongezeko la visa ambapo viongozi kadhaa wamedai kutishiwa maisha yao? Je, maoni yako ni yapi mtazamaji kuhusiana na ongezeko la visa ambapo viongozi kadhaa wa kisiasa wamedai kutishiwa maisha yao? Kushiriki ni rahisi, unatuma jibu lako ukianza na neno ndio au la, ulifuatilizie na maelezo mafupi kwa nambari 8040. Nambari ni 8040. Tutakupatia matokeo kamili wakati tunapomaliza taarifa za KTN leo.
Na tukiendelea mbele ni kwamba mtazamaji, hebu jiulize, mbona mataifa yenye utajiri wa mafuta bado yanajikokota kimaendeleo? Je, ni laana au ni sheria hazijabuniwa ili kutoa mwongozo wa ugavi wa mapato yanayotokana na mafuta? Hii leo tulizungumza na wataalam waliotueleza kuwa tatizo kuu ni usiri kutoka kwa serikali, hasa kuambatana na mali asili, na hivyo basi kunyima umma nafasi ya kupata hamasisho kuambatana na uvumbuzi wa mali asili, na hivyo kuwaacha wakiamini kuwa mali husika ni yao.
This is the oil from Ngamia well in the Turkana Basin.
Japo kupatikana kwa mafuta huja kwa tabasamu,
Right?
mara nyingi uvumbuzi huu hupokelewa kama laana, hali inayokudhihirikia kila unapoyatizama mataifa yenye mafuta hasa barani Afrika. Wataalamu wanasema majanga tunayoshuhudia kuambatana na uvumbuzi wa mali asili husababishwa na jinsi serikali inachukulia kwa usiri mkubwa uvumbuzi huo.
Na ukiingia kwa ile tunaita vichwa ya watu wa kawaida, ni pesa yao wanauliza, lakini sasa kuuliza kwa sababu wakubwa hawataki kuambia, wanauliza na vita.
Tangu enzi za ukoloni, raia wa mataifa mengi barani ya Afrika wamekuwa wenye kutawaliwa na ile kasumba ya kutawaliwa kwa mabavu na kupokonywa kwa nguvu mali wanayoamini kuwa yao na wale walio mamlakani, hali inayochangia katika kuzuka kwa vita iwapo serikali itatoa kandarasi ya kuchimba mafuta au kuendesha zoezi hilo pasi na kushauriana na wenyeji.
Hii ya Turkana inaweza kuingia hiyo mastories. Kuna mtu anaweza uza in advance, na akiuza si lazima auze iwe ya Kenya. Anaweza kusign agreement ya kusema hii mafuta utauza for 50 years. 50 years ikikwisha ndio tutaongea na Wakenya.
Tutumie mfano wa uvumbuzi uliotekelezwa katika kisima cha Ngamia 1 kaunti ya Turkana. Serikali ilijitokeza wazi kutoa tangazo hilo na tangu wakati huo wakanyamaa kimya, hali ambayo wataalamu wanahusisha na mgogoro ambao tayari umeanza kujitokeza baina ya jamii za Pokot na Turkana, kila upande ukidai kumiliki ardhi yenye mafuta hayo, usiri ambao wataalamu wanasema huenda ukawa mtego utakaofyatuka wakati wowote.
Kama tunavyojua kuna Turkana wako Lorogon ambao walibaki Lorogon mpaka sasa wakichunga damu wakidai ni hao. Sisi pia tutaelekea pale mafuta iko, alafu serikali waweze, ndio serikali wajue pia sisi tuna haki na pale.
Ni vile Waturkana wameona rasilimali kwa area ya Pokot, ndio anataka kuclaim na kuandika andika ile map ya uongo uongo. Hiyo hatutaki na tunakemea.
Tuvuke mipaka hadi mataifa ya Uarabuni. Je, mbona huwa vigumu kwa mataifa kupigana vita kuhusiana na mali asili kama vile mafuta? Taratibu zipo ambazo hutoa mwongozo wa jinsi mafuta yatatumiwa pamoja na taratibu zinazotoa mwongozo kuhusu ugavi wa mapato yanayotokana na mafuta. Je, humu nchini sheria hizo zipo?
Ile tunaita ya exploration, hiyo sheria iko. Ile sasa tutatengeneza ni ile ya kugawanya na wale sasa tutaita commercial. Hiyo sheria ndio inatakiwa itengenezwe na bunge.
Kwa mujibu wa sheria, mali asili inapopatikana, sehemu hiyo hugeuka kuwa mali ya umma, hivi kwamba asilimia kubwa ya mapato itaendea serikali na kaunti husika pia kufaidika.
Kifungu ya 203 ndio sasa inasema Ikiwa unagawanya revenue, unaanza na national interest, unaanza na county itapatiwa nini ili ifanye juu kushinda vile inafanya.
La muhimu kwa sasa ni kwa serikali na hasa wizara husika na serikali za kaunti kuhamasisha umma kuhusu umiliki wa ardhi na matumizi ya mali asili. Zubeda Kwame, KTN Leo, Nairobi.
Kwingineko, hali ya taharuki ilitanda alasiri ya leo baada ya maafisa wa polisi kuwazuia maelfu ya vijana kuhudhuria mkutano katika ukumbi wa jumuiya mjini Limuru na hatimaye kutibua mkutano huo.
Naam, hata hivyo aliyekuwa kiongozi wa kundi la Mungiki Maina Njenga aliyekuwa ahutubia mkutano huo anasema ameshangazwa na hatua ya kusitishwa kwa mkutano huo licha ya kupata kibali cha kuuandaa.
Anasema kikao hicho kilinuia kusisitiza amani na umoja kinyume na dhana za baadhi ya watu wengine.
Hivi ndivyo ilivyokuwa. Usalama wa hali ya juu katika lango la ukumbi wa jumuiya mjini Limuru, maafisa wa polisi wakiwa tayari kumzuia yoyote yule kuingia ndani. Kisa na maana, wakikataa kata kata kufanyika kwa mkutano ulionuiwa kuwa hapa, ambao ulikuwa hudhuriwa na viongozi kadhaa, akiwemo aliyekuwa kiongozi wa kundi haramu la Mungiki Maina Njenga, mbunge wa zamani wa Kabete Paul Muite, mwanasiasa Andrew Mbugua, miongoni mwa wengineo. Viongozi hao wanasema walinuia kuwahutubia waalikwa wao ambao ni vijana mbalimbali kutoka mkoa wa Kati. Ni hali iliyosababisha taharuki miongoni mwa vijana hawa, wakaamua kuandamana wakitaka kuelekea tena katika ukumbi wa jumuiya. Maafisa wa polisi nao wakawa macho huku wakiwafuata nyuma yao. Hatua chache kabla ya kuwasili katika ukumbi huo, kizaazaa kikaanza. Maafisa wa polisi wakawatawanya kwa kutumia vitoa machozi, hali iliyoibua mchezo wa paka mshike panya baina ya vijana hao na maafisa wa polisi. Hata hivyo, Maina Njenga kwa upande wake anasema kwamba kikao hicho kilinuia kueneza amani na anashindwa ni kwa nini maafisa wa polisi walitibua mkutano huo.
Ulikuwa ni mkutano wa Wakenya. Wakenya ambao wamesimama imara, wamesema hawataki ukabila. Sisi mkutano wetu ni wa kuleta Wakenya pamoja, jamii zote za Wakenya, kabila zote za Wakenya.
Wakati huo huo, anadai kwamba hatua ya maafisa wa polisi kumuonya kutokanyaga tena mjini Limuru imemtia hofu maishani mwake.
They said they are not looking for any other person. They were looking for me. And when they found me drinking tea at Wyndham Hotel, they just told me that they have an order from higher authority that I should not be seen in Kiambu County or in Central Province.
Ni kikao ambacho kinadaiwa kwamba kilikuwa kitoe maazimio mapya na kupinga yale yaliyoafikiwa katika mkutano wa Gema uliofanyika mjini humo hivi majuzi. Maitamasha, KTN Leo.
Naam, tukitafakari hayo turejee kwenye taarifa ya mbunge wa Imenti ya Kati Gitobu Imanyara ya kudai kuwa ametishiwa maisha, ndio ambayo inatufikisha katika sehemu ya kauli yako, na hii leo tunataka utoe maoni yako kuhusiana na madai yako. Ni yapi kuhusiana na ongezeko la visa ambapo viongozi kadhaa wamedai kutishiwa maisha yao? Unadhani je, ni maoni yako ni yapi kuhusiana na ongezeko la visa ambapo viongozi kadhaa wamedai kutishiwa maoni yao?
Naam, basi mtazamaji, maisha yao hapo. Unaweza kutuma jibu lako kwa nambari 8040, alafu tutakupa matokeo kamili wakati ambapo tunaelekea kutamatisha taarifa za KTN leo. Hata hivyo, tukisubiri taarifa nyinginezo tupate kamusi ya leo, alafu tutakuja tuendelee.
Kwenye kamusi ya leo tunaangazia neno uchusa. Uchusa ni tabia ya kupenda kununua nunua vitu kila wakati. Mfano katika sentensi, tabia yake ya uchusa ilimfanya akosane na mkewe, kwani kila wakati alikuwa akinunua nguo bila ya kuwa na sababu maalum.
Naam, karibu tena kwa taarifa.
Na wengi wanajiuliza, je, wafuasi wa kundi la vuguvugu la MRC ni kina nani na kwa nini wanatumia kauli mbiu ya pwani sio Kenya?
Katika sehemu ya pili basi ya makala maalum ya vuguvugu la MRC, mwanahabari Mwanaisha Chidzuga alifika katika kitovu cha kundi hili la MRC Na kuweza kugundua kuwa swala hili la kujitenga limechangiwa pakubwa na madai ya maonevu na kutamauka tamaa kwa baadhi ya wenyeji wa mkoa wa Pwani, haswa kutokana na swala la ardhi, umaskini na hata ukosefu wa ajira.
Kutoka eneo la Malindi, Kaloleni, Kwale, Likoni na hata Mombasa kisiwani hadi maeneo mengine ya mashinani mkoani Pwani, mwito ni huu. Mwito ambao kwa mtu wa nje atadhani ni kelele tu za chura. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba mwito huu umekuwa kama mbiu ya mgambo kwa wenyeji wa mkoa wa Pwani, mbiu ambayo inaashiria kuwepo kwa utata si kwa wenyeji wa Pwani pekee, bali hata kwa wale ambao wanataka kuwekeza mkoani humo. Mtazamaji, katika maeneo mengi mkoani Pwani, unapowasili kwenye baadhi ya mitaa utakutana na sura kama hizi, wenyeji wa mkoa huu ambao ni wafuasi wa kundi la MRC, wanawake, wanaume, watoto, wazee kwa vijana. Wote azma yao ni moja tu, kutaka kujitenga.
Mtu anatoka ulikotoka, ni mtu hata hajui hata Kiswahili, ankuja kwa kakake, tunakaa kijirani kiudugu, mwanangu ni saizi yake huyo mtu, lakini yeye atachukuliwa kazi, alafu yeye tena arudi apige simu ama andike barua mtu kutoka kule ajechukuliwe kazi. Kati ya mimi mwenyewe sijaajiriwa na serikali ya Kenya kutoka udogo wangu mpaka sasa hivi, mwanangu mpaka sasa anasota na kazi zipo.
Hiyo dawa ya kulevya ambayo imeingizwa hapa ili watoto wetu walemaa na kasumba, yani wafanyiwe hali ambayo hawajifai, ili wao waichukue hii pwani waitaka kwa udi na uvumba.
Kitu tunachotaka ni nchi yetu tuweke sheria zetu kama vile Kenya ilivyopata uhuru na ikaweka sheria zao.
Wanadai kuwa wafuasi wa kundi hili na kulitaja vuguvugu la Mombasa Republican Council kama kundi lililopania kuleta mabadiliko.
Kama ni mtu hana kazi, amejua kwamba MRC ikichukua kazi zitapatikana.
Nafuata mkataba wa nchi yangu ya Pwani, kwa hivyo sio maana kupiga kura.
Viongozi wetu, viongozi tulipowaona wakienda juu hawana haja na sisi, haja yao ni kule. Kisi hata tukiwapa malalamiko yetu hawatushughulikii wala hawatusaidii.
Tumesoma kiwango cha kuwa wengine tuna madegrees, wengine tunatoka katika colleges, lakini tuko tu mitaani, twakaa barazani, kazi zapatiwa watu wengine.
Ukifuata mkataba huu utadhani kuwa hili ni jambo dogo, lakini mwito huu wa kujitenga ni kama dalili za ugonjwa ambao unaendelea kusambaa na kuenea kama saratani. Hivyo basi kuzua hofu ya kutamauka na wenyeji kukosa imani kwa serikali na hata viongozi wao.
Lile unalozungumza kule sisi hatupo, wanaolipanga wale sisi hatujui. Unaona? Kwa hivyo ni sawa sawa kesi ya nyani na tumbili, mwanadamu utakwenda wapi na mshtaki nani? Atakupa kwa nini haki?
Hivi ndivyo hali ilivyo. Ni misemo ambayo imekuwa ikirejelewa kila uchao katika vikao mbalimbali kutoka maeneo ya maombi hadi vijijini na mabarazani. Kilio cha madai ya maonevu na ukata tamaa kuwa kuna haki. Na kana kwamba hiyo haitoshi, huu ni mwaka wa uchaguzi na huenda wengi wasijitokeze kupiga kura, kwani kuna ule msukumo kutoka kwa MRC unaotaja hakuna umuhimu wa kupiga kura.
Mimi sipigi kura. Sasa vipi nadai nchi yangu na hii sio Kenya, alafu mimi nipige kura?
MRC pamoja na wapwani wote wanasema pwani hakuna kura. Kwa sababu gani? Tutakuwa kwenye serikali mpya ya MRC.
Kwa sababu ya ule unyanyasaji ama unyanyapaa ambao twauona ama dhuluma ambazo twazikuta na watu wale wa kule majuu ama wa Kenya. Sasa tukaamua sisi kina mama wa pwani tujitenge na sisi tusipige kura, ili wajue kama hawa kina mama wamechoka kunyanyaswa.
Kwa sababu tunadai katika njia sheria ya mkataba. Hilo ni swala lazima mpwani yeye mwenyewe analifikiria kwamba hakuna haja kwenda kata kura mpaka swala letu liweze kutatuka.
Iweje jamii ambayo imekuwa ikijitokeza na kuchangia katika maendeleo ya nchi ikiwemo kujitokeza kupiga kura kubadili msimamo wao?
Hatujaona natija zozote tangu tupige kura 63 mpaka hivi sasa. Hakuna mwana mtu wa pwani yote ambaye amefaidika na upigaji kura huo.
Na si hayo tu, kwa mujibu wa sheria itakuwa vigumu sana kwa matakwa ya kujitenga kuafikiwa kutokana na kuwa Kenya ni nchi huru na maeneo yake yote ni chini ya milki ya Kenya kama taifa.
Pwani ilifanya kuunganishwa, Iko na legal status yake separate from Kenya tangu zamani. Pwani hii iliunganishwa chini ya mikataba, na hii ndoa ya jambazi ambaye kila siku ya kunyima chakula, ya kutesa, kukupiga makofi, ndoa hii kwani ikiwa iliunganishwa na cheti, si kuna cha talaka pia?
Hiyo kwangu mimi ni ndoto. Kwa mtu yote ambaye angetaka kujitenga, hiyo ni sheria amevunja, na anaweza kushtakiwa for treason. Na hiyo ni shtaka ambalo ni very serious, ambayo inaweza kufanya hata mtu afungwe maisha.
Ni msisimko ambao mbali na kuzua utata umezua masuala mengi kuliko majibu,
Watu wa bara walipewa kwamba wao ni walinzi, hawakuwa wao ni wapwani. Lakini kwa sasa hivi ulinzi huu, ulinzi anatulinda vipi? Mbona atumaliza?
Sina wasiwasi wowote kutegemea kuwa watoto wangu wajiunge na MRC kwa sababu ndio ukombozi wa watu wa pwani.
ikiwemo ni nani anayefadhili kundi hili,
Tunafanya michango, aliyedhulumiwa mahali tunamsaidia, tunafanya mambo mengi, japokuwa sisi tuna peni tuna ndururu.
Wakati huu wako na kesi kotini, wako na mawakili, mawakili wanalipwa. Basi hao ndio tunaweza kushuku ndio wafadhili wanao walipa mawakili wao na kuwasaidia kutengeneza t-shirts na maandishi.
na je, kundi hili si sura mpya ya makundi ya kigaidi na yale yaliyopigwa marufuku kama Kaya Bombo?
There were very strong linkages between MRC and Al-Shabaab because there were youth here who were being recruited and being taken to Somalia for training. And we suspected that the youth who were going to Somalia for training, the intention was to come back and be the militant wing of MRC. Hata wamezidi tena wakaenda pia kulisha viapo. Tunajua ya kwamba wamekuwa wakilisha viapo hasa vijana ili waweze kuwa na imani na hicho kikundi chao.
Na iwapo kilio chao hakitaafikiwa, watachukua hatua gani?
Tunajua tutafanya nini, tunajua mipangilio katika MRC ishapanga na mambo yote sawa.
Baada kuna mahakama mpaka The Hague zinaamua haki ulimwengu mzima. Yaani upigane, hatupigani.
Katika sehemu ya tatu kutana na kiongozi anayetambulika kama Rais wa Pwani, Omar Mwamnuadzi. Je, yeye ni nani?
Mimi nilikuwa infantryman, kuchanua kichaka, kuilinda hii nchi ya Kenya.
Je, azimio lake la kundi la MRC litazaa matunda au litaishia tu kwa ndoto za alinacha kuota mchana mchana? Mwanaisha Chidzuga, KTN Leo.
Superloaf, slices of life.
Kabarak University is a Christian university located 20 kilometers from Nakuru town. The serene environment at Kabarak is conducive for learning.
It is equipped with modern learning facilities and equipment, including a state-of-the-art library. May 2012 intake is on. Register for graduate or undergraduate programs in the School of Business, School of Law, Science, Engineering and Technology, and School of Theology, Education and Arts. Kabarak University, world-class education in biblical perspective.
Kati ya maji yote ninayoteka kwa matumizi nyumbani, kuna yale yanayofika kwenye kinywa cha mtoto wangu, na hapo kuna lile tone moja ambalo laweza kuwa na wadudu wasioweza kuonekana na macho, linaloweza kumfanya mtoto wangu kugonjeka. Tone moja ambalo laweza hata kumuua mtoto wangu, na siwezi kamwe kukubali jambo hili kutendeka. Ndiyo maana mimi hutibu maji yote ya jamii yangu na WaterGuard, ili kila tone la maji ambalo mtoto wangu atakunywa litamweka kwa hali ya afya na furaha na kumweka kwa hali ya utulivu. Linda kila tone na WaterGuard kwa maji safi ya kunywa.
That may be good enough for these germs, but germs are getting tougher. You need advanced protection. Lifebuoy Advanced Lifebuoy gives protection against 10 infection-causing germs. 10 infection-causing germs. One advanced protection, Lifebuoy.
Je, unapenda na kuelewa vyema kabumbu?
Basi chukua mic. Bonga boli katika ulimwengu wako wa mabingwa Supersport.
Hey! Goal! Ni goli ingine imeingia mtangazaji. Hapa leo ni sherehe kubwa sana. Watu wanakimbia huku na huku, sivyo tunavyofurahia na kucheza. Leo ni furaha kubwa sana.
Ndani ya station yako Supersport na Alice Gogo! Chukua hapa tena Eric Masika, weka kwa gamba safi sana pale. Jaribu kugeresha hapa. Anaangalia piga goal! Ndani ya wavu pale msikilizaji, Gor Mahia wanajipatia bao la kwanza msikilizaji.
Kisumu mnaweza. Karibuni Aga Khan Hall kuanzia tarehe 20 hadi 22 saa 3 hadi saa 12 jioni. Hii ni nafasi yako ya kujiunga na ulimwengu wa mabingwa Supersport.
Haya, natumai popote ulipo mzima. Karibu katika KTN Leo Michezo. Jina langu ni Sadik Shaban. Timu sita zimejikatia tiketi ya nusu fainali katika michezo ya kitaifa baina ya shule za upili ambayo inaendelea katika eneo la Maseno mkoani Nyanza. Timu ya Laiser Hill pamoja na kinadada Uburuburu walikuwa baadhi ya timu ambazo waliweza kufanya vyema hii leo.
Hapa Hill kutoka Nairobi walikuwa wa kwanza kufuzu nusu fainali ya vikapu upande wa vulana baada ya kunyuka Tala 93-42 kabla mabingwa watetezi Laiser Hill kufuata mkondo huo kwa kuwashinda Garissa kutoka kaskazini mashariki. Wenyeji Maseno nao walifufua matumaini yao kufuzu kwa nusu fainali baada ya kuwashinda Shimba Hills 72-40 na hasa watasubiri mechi ya mwisho hapo kesho kujua hatima yao. Huku Tala na Garissa zikifunganya virago, Alliance, Shimba Hills na Friends School Kamusinga bado zina nafasi. Upande wa kinadada Buruburu na Shimba Hills zimefuzu nusu fainali huku North Eastern ikiaga mashindano. Katika magongo ya wavulana, mabingwa watetezi St Anthony kutoka magharibi mwa Kenya ndio timu pekee iliyofuzu baada ya kuadhibu Mang'u 5-1. Wenyeji Maseno wamebanduliwa, lakini timu nyingine sita zilizosalia za nafasi na hatima yao itajulikana hapo kesho. Upande wa kinadada Sinyolo kutoka Nyanza ndio timu pekee iliyofuzu baada ya kuwashangaza wengi kwa kushinda mechi ya pili mfululizo kwa kuadhibu St Joseph 5-1, hivyo basi kuwabandua. Kibarua kigumu kinatarajiwa hapo kesho, kwani timu nyingine sita zitakuwa zinawania tiketi tatu za nusu fainali zilizosalia. Kutakuwa pia na uogeleaji na raga. Baada ya timu nyingi kujikatia tiketi ya nusu fainali, hapo kesho itakuwa zamu ya raga ya wachezaji saba kila upande, ambapo timu ya Maseno itaanza kampeni ya kuhifadhi taji lao. Joel Omoto, KTN, katika shule ya upili ya Maseno.
Kwingineko, timu ya taifa ya raga wachezaji 15 kila upande itatumia mchuano wa wikendi hii wa kombe la Elgon kule Kampala, Uganda, kujiandaa kwa mikakati ya mwaka ujao ya kufuzu kwa dimba la kombe la dunia. Kenya imetaja kikosi thabiti hii leo kuweza kushindana katika mashindano hayo ambayo pia ni mabingwa watetezi.
Mkondo wa kwanza wa dimba la kombe la Elgon utafanyika Kampala, Uganda Jumamosi hii, na Kenya watakuwa chonjo kukabiliana na wapinzani wao the Rugby Cranes wa Uganda, kwani ni hao walioadhibu nchini Kampala mwaka uliopita.
Uganda ambao wana makali kwenye safu ya ushambulizi watakutana na wachezaji wapya waliojumuishwa kwenye kikosi hii leo na kocha Michael Otieno. Sami Warui, Duncan Mwangi kutoka Nakuru RFC, Eden Nagero, Nick Baraza, Chris Odor kutoka Queens, Morris Mbai anayecheza Strathmore Leos na wachezaji wachanga Daniel Sikuta na Matthew Musita wa KCB.
We don't really do selection by club. We do selection, there's a criteria, and we do selection by a player who is in form for that particular position.
Hakuna mchezaji kutoka timu ya wachezaji saba kila upande amejumuisha kikosini kuwa na kibarua kwenye mkondo miwili iliyosalia kule Scotland na Uingereza.
And we did not want them to mix up training between the 15s and the 7s. In any case, after the IRB series, the 7s players will be available.
Kenya itakuwa ikiwania nafasi kwenye kombe la dunia mwaka ujao na mshindi kwenye kinyang'anyiro cha bara atajikatia tiketi kwa dimba hilo. Timu hiyo itaondoka hii leo usiku kuelekea Kampala, Uganda. Nicholas Mudimba, KTN Leo Michezo.
Sadakta, raundi ya pili ya kumtafuta mtangazaji bora wa kandanda wa ligi ya Premier ya Kenya maarufu Super Sport Bonga Boli itaanza siku ya Ijumaa mjini Kisumu. Mamia wanatarajiwa kufika katika ukumbi wa Aga Khan kuonyesha umahiri wao, labda kuboresha hali ilivyoshuhudiwa kule Mombasani.
Magwiji na weledi wa ligi ya kandanda ya Kenya na wenyeji wa lugha ya Kiswahili mkoani Pwani ndio waliotifua kinyang'anyiro cha msako huu wiki jana.
Ingwe wamefunga bao, wasikilizaji, hatari pale, wanacheza dansi, wanakatika, bao safi sana pale, wasikilizaji.
Mamia kutoka kote mkoani walionyesha ufahamu wao wa wachezaji, mchezo na mtindo wa uchezaji, pamoja na vipawa vya kusimulia mabao na matukio uwanjani.
Katika lango la namba 50 mgongoni, pia Baraza anapiga, anachenga goli vizuri, go, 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 go! Ya salamu, kumekucha kutele, msikilizaji wangu, kumekucha kutele.
Kuna waliofurahisha na kuonyesha ishara za talanta ambao watachaguliwa kuingia katika raundi ya pili mwezi ujao.
Kisumu, they will have an advantage because now they know how the other guys here in Mombasa have done. They would have seen some of the clips, so they can now prepare. And now, well, the ball is in their court now. Can they do better than Mombasa? Let's see.
Karaha iliyoje katika upande wa timu ya Oserian FC, wanaruka kwa mbwembwe wazee. Ni raha iliyoje wazee.
Sasa wacha tuangalie ligi ya klabu bingwa barani Europa. Unajua hapo jana Real Madrid walishindwa na leo Barcelona itacheza na Chelsea.
Kwenye dakika 10 za kwanza ni Real Madrid walioanza mechi hiyo kwa kasi na